Haleluya, watu wa Mungu. Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu sana sana, yule aliyetuokoa na ajali mbaya sana. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa namna vile ambavyo ajali ilikuwa mbaya, na nikiangalia majeraha yaliyopo bado naona ni madogo, hayaendani kabisa na ajali na ukubwa wa ajali vile ulivyokuwa. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kuwa najua ameniepushia maumivu makubwa, ameniepushia kifo, ameniepushia mateso, ameniepushia msiba. Nafikiria kwamba hata ingetokea kwenye ajali ile, yani limeniwazisha sana kwamba hivi kwenye ajali hata ingetokea mimi tu ningepona, lakini ningeweza kushuhudia maiti yoyote, aidha mdogo wangu Wokovu au maiti ya baba yangu Mbarikiwa au ya mama yangu Salome. Navuta picha hivi, sijui ingekuwaje, lakini nasema Mungu, umenifanyia jambo kubwa sana, umenifanyia jambo kubwa sana katika maisha yangu. Huwaga naona Mungu amenipatia zawadi mbili muhimu sana, kumweka Salome mbele yangu, kumweka Mbarikiwa mbele yangu. Lakini nafikiria hivi kwenye ajali ile, hata ingetokea mimi nimepona, wao wangekuwa wameondoka na wakiwa pembeni yangu, mimi nimetoka mzima. Hivi maisha kwangu yangekuwa na thamani gani? Hivi ingekuwaje? Navuta picha tu, ningemwona baba, mama amelala pembeni, Wokovu, Meli, Amoni au yoyote yule. Na zawadi mbili muhimu sana. Lakini pia yani kuona wazazi wangu wako salama, Salome, Mbarikiwa, Kikosi Kazi, ni vitu ambavyo vina thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Wakati mwingine sionagi thamani ya chochote isipokuwa wao, isipokuwa wao na wokovu ambao umeuingiza kwangu, wao mimi kunijulisha Mungu. Naona wamenijulisha password muhimu sana kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu sana, watu wa Mungu. Ni rahisi kusimulia, ni rahisi kusimulia, lakini sio rahisi kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Pale ambapo unaona gari inapinduka, vile ambavyo unaona gari inaenda kuwabamiza, vile ambavyo vichwa vinakuwa vimebamizwa kwenye lami na kwenye vyuma. Mpaka nashuka kwenye gari nilikuwa naona ni kama ubongo unamwagika kwenye kichwa changu, nilikuwa nahisi kama kichwa kimepasuka. Nilijua nimekufa, nilijua mimi nimekufa. Natupa macho na kuja kumuona baba ni mzima, mama mzima, angalia Wokovu mzima, Meli na watu kadha wa kadha. Hapana, sikuamini. Basi hapo nikaona ni kama mimi ubongo unamwagika, lakini nikasema hapana, Mungu hata kuacha hawa wakiwa salama, hata mimi nikiwa nimetoweka, Mungu ninakushukuru sana. Lakini naye Mungu akaona hapana, hata wewe ukitoweka bado mtu wangu ninayemwacha huku duniani nitamwacha katika utata mkubwa sana, na wengi watasema mengi sana. Ametoa kafara, ni gari mpya ndio ilikuwa imeanza safari, ametoa kafara ili huduma yake ikue. Lakini Mungu kutuepushia aibu zote hizi. Mimi ninamshukuru Mungu sana sana sana. Majeraha tulionayo bado naona ni madogo kutokana na ukubwa wa ajali ambayo ilikuwepo. Kutoka sisi wazima wote, unaiangalia gari wazima sisi wote. Sema Mungu tusaidie tu, tukujue sana, tusaidie tuishi chini ya maagizo yako na sheria zako. Nisaidie sana Mungu, nisaidie sana. Ninamshukuru Mungu, ninamshukuru Mungu. Hakuna neno lingine la kusema zaidi ya ninashukuru kwa Mungu, hakuna. Ila nashukuru Mungu sana kuniponya, kuponya wazazi wangu, kuwaokoa wao, kuacha wazima, familia yangu, Kikosi Kazi, Meli, Elibariki, Amoni, Wokovu, sisi kwa wazima.
Namshukuru Mungu sana, nashukuru kwa Mungu sana. Nakosa neno la kusema, ila nabaki kusema nashukuru Mungu sana.